Kwa majina naitwa Isa Azamu almaarufu sana. Nipo hapa kwenye mradi wa viwanja Kimbiji. Sehemu hii bana, kiukweli kabisa nimeifurahia kwa sababu kwanza bei ya viwanja ni nzuri. Nimenunua kiwanja bei ya ofa kabisa, 1,500,000 kwa swaiba wangu Dalali Mwanamke. Swaiba wangu Dalali Mwanamke. Sasa ambacho nimefurahia huku ni maji, maji na umeme. Ambao kero ya maji Dar es Salaam yote mnajua, watu wa Kimara, watu wa Pugu, wa Chanika, maji ni kero kubwa sana. Lakini hapa kiukweli kabisa nimefurahia. Umeona? Haya ni maji bana, na hii sio editing, umeona? Haya ni maji bana. Kwa hiyo bei hapa ambayo mimi nimenunua kiwanja kiukweli kabisa utaipata wapi ndugu yangu, rafiki yangu, mzee wangu? Sisi ambao hatuna elimu huwa tukinunua viwanja tunasumbuliwa sumbuliwa. Lakini njoo ndugu yangu kidogo uone. Unanunua viwanja, unaangalia kiwanja unanunua wapi. Kwa sisi Waislamu tunasema alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mungu kwa mwaka huu kuisha vizuri kabisa na kuwa na eneo kabisa official, eneo ambalo lina beacon kama hii. Sawa? Ambaye ni Mtanzania kijana kama mimi, ndugu yangu, nakushauri usiende kununua viwanja vya miguu hivi ambao havina beacon, utakuwa unatepeliwa. Sasa namba ya simu ipo Instagram, Dalali Mwanamke, follow hiyo page utaona mimi hapa kiukweli kabisa 1,500,000 unapata wapi kiwanja? Wafikiria ndugu yangu, 1,500,000 unapata wapi kiwanja? Mimi ndugu yangu leo najiachia hapa. Eneo langu ndio ile hapa. Na hapa niko kona kabisa. Unajua kwa cha kona hata ukiuza ice cream nini unauza, si kona hapa. Wapita mpita njia, apita mwanafunzi, hapa ni kona. Na mimi hapa najivunia sana kumjua Dalali Mwanamke. Kwa sababu gani? Amenipigia simu, amenishauri. Sasa ndugu yangu, shilingi ngapi? Akaniambia ilikuwa 2,000,000, ila sasa hivi sababu ya ofa ya Christmas na mwaka mpya tutakuuzia 1.5. Kama ndugu yangu, leo nichukue nipeleke pale nikaangalie mzigo nimalize. Sasa ndugu yangu bana, nimefurahi sana kabisa na kiukweli kabisa mimi kama superstar kabisa wa mjini najivunia. Sasa star mwenzangu, wewe unatamba mjini sio nini? Una nini ndugu yangu? Unamiliki nini? Au simu? Simu itazima hiyo ndugu yangu. Njoo hapa ndugu yangu. Hapa ni Kimbiji. Siku ya mita 400, 1.5 milioni. So ambaye ndugu yangu hapa ni kama vile ukitokea Posta kwenda Bunju kilomita 37 tu. Ambao ukiwa hapa feri kuja hapa hamna foleni. Njia nzuri, lami tupu, na kufika hapa kuna maji, kuna umeme. Ndugu yangu, wekeza bana viwanja, wekeza sehemu ambayo ya malazi, usipange pange tu, hela hiyo inakufa. 1.5 milioni 500,000 ndugu yangu. Eneo kubwa kabisa ile hapa. Na upande wa pili kuna shule, kuna sehemu za ibada hapa ziko nyingi hapa, washanunua watu. Tunashukuru sana bana, mimi nimenunua hapa. Wengine wanasema oh kato, sio kato bana. Toka hapa naingia ofisini pale kuchukua hati yangu kabisa safi kabisa. Basi ndugu yangu, one love.